Mswahili.
Bani Music.
Bana njoo kwanza. Oya, mambo vipi? Fresh Kariakoo ndogo Veterani Sports Club. Veterani wenyewe wako wapi hapa?
Ndio hapo.
Wewe kwa hali yako unachezaga mpira?
Huyu kipa.
Vipi?
Wewe ulipi kodi ya sungusungu? Ha? Ulipi kodi ya sungusungu? Swali linakuja kwako wewe.
Wewe ulipi?
Je?
Wewe unalipa. Wewe unalipa.
Risiti nazo.
Wewe unalipa.
Nakuuliza wewe swali Bemele, wewe ulipi?
Eh? Huyu?
Wewe unasikia mjomba wewe?
Eh.
Mjomba nakuelewa vizuri tu.
Eh.
Huwa anadaiwa kodi miezi mitatu tu ashindwa kulipa. Bora nini?
Kodi ya nini? Ah, ngoja ulisema ushiki.
Yaani tunakufinya mpaka wewe.
Huyu bwana anadaiwa nini?
Bani Music.
Bwana, niko Machinga Complex, moja kati ya eneo maarufu sana jijini Dar es Salaam. Nami nikitamba hivi naenda kufanya safari yangu kuonana na Waswahili, sehemu ambayo ninakwenda. Endelea kukaa na mimi ili ufahamu mengi zaidi. Mimi naitwa Babu Zembwela. Huku ambapo ninaenda nataka niende kuona maisha ya Waswahili jinsi ambavyo yalivyo, yanavyofanyika, changamoto zao, lakini alikadhalika na mazuri ambayo yanayopatikana huko. Huko yapo matamu mazuri mengi zaidi. Niite Babu Zembwela Mswahili, huku ndiko nyumbani kwangu, asili yangu. Tunaamini katika watu, tunaishi katika watu. Ambatana na mimi.
Bani Music.
Nipo Keko. Ikiwa na maeneo mengi sana na inatajwa ni moja kati ya sehemu ya kipekee. Huku ndipo ambapo samani za ndani zinapatikana katika namna mbalimbali. Unatajwa huku mpaka mchongoma huu unaweza ukatoa kabati Keko huku, mwarobaini na mimea mingine wao wanailetea ufundi. Keko huku nimekuja tu kwa sababu moja. Umezoea kuiona Kariakoo kule Kariakoo. Sasa leo nakuleta Kariakoo ya Keko. Kwa nini kumeitwa Kariakoo? Hiyo ndio sababu ya msingi sana ambayo imenileta huku, na ninavyo vitu vingi sana ambavyo nataka nivijue. Kwa nini Keko kuna Kariakoo? Hilo ndio lililoleta. Lakini hata na hivyo yupo mmoja kati ya viumbe wa kipekee sana wa jinsia ya kiume kwa maana ya baba, ambaye anashirikiana kwa karibu sana na mwenzi wake kwa maana ya mkewe. Utamaduni huu tumezoea kuona ng'ambo ya pili ya maji, kwa maana kwa ndugu zetu wa Zanzibar, wao ndio huwa wanaenda malikiti mara nyingi sana, kina baba na mama akibaki nyumbani kufanya shughuli hizo. Lakini huku bara hii hatujazoea sana. Sasa tunaenda kuiona huku bara. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Siku zote Waswahili wanasema ala moja ikai panga mbili, ala moja panga moja, na mimi ndio panga la Uswahilini, na Uswahilini huku ndio ala yenyewe. Karibu niite hivyo Mswahili, na nikifanya mengi kabisa na Waswahili wenzangu huku nataka niyafahamu mengi, nikipata uroda na utamu kabisa kwa Waswahili. Niite Mswahili, Babu Zembwela, chuma cha pua. Kama hivi unaona chai inabebwa mkononi, watu wanatiririka nayo, habari hawana. Niambie mwanangu, hiyo chai fresh mwanangu, kagonge tea. Nakubali. Haya ndio maisha yetu. Chai inagongwa kama hivyo, alafu wewe utajua mwenyewe yani. Habari hatuna wala nini. Ambatana na mimi. Kwanza nataka nijue kwa nini kunaitwa Kariakoo. Kusiwe posta ama kusiwe Ubungo. Huku halo, mambo. Uko poa wewe? Pendeza na baibui. Machizi naona wamekula uniform za shule lakini wako kitaa. Hata kwa kula na doto hao. Sababu hata ukiangalia nani zao. Bwana kitendea kazi yangu bwana. Nipo kitendea kazi changu bwana. Nionane na mwamba huyu. Namna gani mwanangu?
Kama kawaida kaka.
Pupu hii au Supu ya nini?
Supu.
Supu ya utumbo kaka.
Utumbo, chapati mbili kama kawaida.
Chapati mbili kama kawaida.
Nani huyo aliyeweka hii ratiba ya supu chapati mbili?
Hii ratiba ya supu hii bwana, kuna mama yetu hapa anaitwa Mama Salama.
Ah, sio supu hii. Yaani mara zote nikiona chai chapati mbili, supu chapati mbili, maharage chapati mbili, kwa nini haziwi tatu au nne?
Hii ndio hali ya chini ya Mtanzania ile, unakadiria. Ukizidisha hapo ina maana umeenda long kidogo.
Kwa mafogo. Unaitwa nani mwanangu?
Bwana mimi naitwa Sikenenge.
Sasa hizi sikenenge ukigonga hii inakuwa mseleleko mpaka jioni.
Mseleleko, hii ngoma imetoka tena.
Kwa hiyo asubuhi umetingisha nyuto.
Kama kawaida.
Bwana mambo vipi bwana?
Shwari kwema?
Fresh namna gani?
Kama kawaida.
Naongea na nani bwana?
Unaongea na Mengo Chisunga.
Mengo kama kidude hichi. Jamani Mengo. Mengo wewe mzaliwa huku?
Yes, kabisa.
Eh?
Mswahili.
Bwana huku ni Keko.
Ya huko ndo Keko Magurumbasi.
Kuna magurumbasi, kuna machungwa, kuna toroli, kuna mwanga juu.
Kuna Mwanga, Keko Juu, kuna Keko Akida.
Kwa nini Kariakoo huku?
Huku bwana Kariakoo huku stori yake ndefu sio kidogo, lakini sio ndefu sana. Ni kwa sababu ya kwamba kabla ya maisha haya, kabla kwenye miaka ya 90 huko, Kariakoo ndogo huku ndo kulikuwa kuna maduka. Maduka yalikuwepo, lakini mengi ambayo walikuwa wanahitaji ya sijui unga ngano, sijui mchele, sijui nini ndio walikuwa wanapatikana hapo, na watu kuuza vitafunio kwa wingi. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka huko kuja kupata mahitaji eneo hilo.
Eneo hili.
Sasa wewe ni huko, yani mtaa huo ndio, yani kuanzia hapo ndio unapoenda huko ndio ndio huko tunaenda Kariakoo ndogo.
Kuanzia hapa
Kwa hiyo watu wote kwa sababu hata mtu akitoka magorofani anaenda Kariakoo ndogo, yani anakuja huko.
huku.
Huko sisi ndio wazaliwa hapo.
Kwa hiyo historia huku ni maduka na bidhaa mbalimbali zilikuwa zinapatikana kwa wingi.
Na maduka na bidhaa mbalimbali zilikuwa patikana hapo. Kwamba watu wanatoka bondeni wanakuja juu.
Hii ikiwa pamoja na maandazi, badia.
Yaani ndo kila kitu, supu, sijui nini.
Bana, jawabu ni jepesi tu kwamba kumeitwa Kariakoo ndogo kutokana na bidhaa mbalimbali ambazo zimekuwa zinaendelea. Umeona bwana eh? Ile inamfaa Romi ile. Umeona eh? Sasa huyu bwana mwenyeji wangu ananipeleka Kariakoo ndogo. Yeye ndo kanipokea maeneo haya ya Keko, pamoja na Keko kuwa na majina mengi sana. Kwa nini Keko Toroli hiyo?
Keko Toroli kwa kweli sijajua kwa sababu mimi sio mzao wa huko.
We Magurumbasi.
Mimi nipo Magurumbasi, maana nimezaliwa Magurumbasi.
Magurumbasi, Maguru
Magurumbasi, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa, lakini ashafariki. Alikuwa ndo anaitwa, ndio nasikia mwanzilishi wa eneo hili, ndio alikuwa anauzia uzia watu, ndio alikuwa anaitwa Magurumbasi.
wa eneo hili ya Kariakoo ndogo. Magurumbasi. Mimi mwanangu nimeenda ujue mpaka Buza kwa Mpalange. Nimeenda nimemtafuta Mpalange. Kumbe Mpalange mtu bwana, sio mambo yenu yale mnaita za jioni. Bwana naenda Kariakoo ndogo sisi. Habari hatupati.
Bani Music.
Hii ndio tunaianza Kariakoo.
Kariakoo ndogo. Kariakoo ndogo
Bwana njoo kwanza. Oya, mambo vipi? Fresh Kariakoo ndogo Veterani Sports Club. Maveterani wenyewe wako wapi hapa?
Ndio hapo hao. Unaona hao?
Ah, bwana. Wewe veterani? Eh? Veterani mwingine yuko wapi?
Wao wote hao, unaona wale wote maveterani hao.
Hawa.
Hao huko wote maveterani hao.
Mswahili.
Wewe ndio msemaji? Hesabu dandana hizi.
Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9. 29.
29 eh?
Lete hiyo.
Watoto mmewatoa wapi?
Kidogo.
Mtapata ajali watoto.
Lete.
Wewe. Wewe, hebu sogea kwanza tuna kazi hapa.
Aya. Taratibu. Taratibu.
Mama yapo, mpira kama baskeli ukishajua umejua.
Mswahili.
Bana, shukrani sana wanangu.
Ndio. Pamoja mzee.
Mimi nakubali Waitie. Hamna nao mafaza. Oya oya, au siwe? Nakubali wanangu. Hii hapa tano bigi.
Pamoja sana.
Anyie si veterani bwana. Nyie nini? Mimi hapa tano veterani. Mimi hapa tano veterani tu. Bwana mshikaji, yuko wapi yule mwanangu? Huyu mshikaji wako huyu. Njoo.
Wewe umemjuaje haraka haraka hivi?
Huyu mshikaji wako huyu.
Huyu?
Tena vizuri sana huyu mshikaji wangu huyu wote haya.
Mna meza wote machozi ya Simba. Nafasi hapa. Mbona mwenzenu ana nuru?
Kama Ulaya sisi.
Huyu ana nuru sasa.
Huyu anakunywa kistaarabu huyu.
Huyu na huyu.
Huyu na huyu kidogo wanafanana sana. Sio staarabu hao.
Mambo vipi mwanangu?
Bomba kama kawaida.
Fresh nani?
Bomba mbaya.
Nani mwanangu?
King Sapeto.
King Sapeto. Wewe ndio King Sapeto?
Msanii wa zamani yule.
Sio wewe bwana, mimi King Sapeto namjua.
Ndo mimi sasa.
Mswahili.
Bani Music.
Nchibu huyu.
Wewe kwa hali yako wewe unachezaga mpira?
Kipa.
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 Kipa. Kipa. Nyie huyu ndio kipa wenu? Huyu bwana. Mara mwisho kushinda ilikuwa mwaka gani?
Mwaka mimi ndo kipa wao.
Wewe kipa gani bwana, mtu una meza machozi ya Simba, kipa gani anaingia goli nani?
Asa kwani makipa hawatafuni?
Awe kama kumeza. Unaweza kana anapiga shuti wewe unafikiria huko kwa maamuza.
Hoja ya msingi.
Hoja ya msingi ni maveterani.
Malalamiko hapa mtaani unafahamu?
Naomba unipe. Nipe malalamiko.
Njoo tukae pale. Njoo mwanangu.
Kabada kipale.
Mimi sishiki wewe.
Lete malalamiko.
Nitakimbia nacho hicho.
Ambio hizo una wewe kwa afya yako hiyo. Wewe famasi halani.
Pesa za sungusungu.
Kwa hiyo sungusungu zimefanyaje?
Wanasema kwamba kila chumba wanahitaji fedha 3,000 kila chumba.
Shilingi ngapi?
Ina maana kama nyumba hii hapa, umeona hii? Hii ile pale nyumba ina vyumba si chini hata ya 6, uongo? Kwa hiyo ni shilingi 3,000 3,000, ina maana mara 6 bado tunapata shilingi 12,000.
Mara sita.
Huku nje vyumba 18. Alafu kwenye magodoni kama haya, au sio bwana? Godoni kama hili wanahitaji shilingi 5,000. Kwenye mabaa na magesti 10,000. Usinisogeze mic jirani. Hapa hapa mimi nasikika vizuri tu. Umeona bwana? Kwa sababu mimi ni mtaalamu sana wa mic. Mimi ni mtaalamu sana wa hizi mic. Umeona? Kwa hiyo sasa au sungusungu wenyewe katika kata yetu hii ya Keko Magurumbasi A, Keko Magurumbasi A, sungusungu hao wanaunda mtaa mzima. Tukaanza kuhesabu kuhusu mambo ya mitaa, hawafiki hata 20.
Bani Music.
Je, wanakidhi mahitaji yote na watu wakiibiwa, au sio bwana? Je, inakuwaje? Hilo la kwanza
Kwanza kabla ya yote, ushai kuibiwa?
mara kibao.
Ushai kuibiwa? Alafu ofisi ya serikali ya mtaa inasemaje?
Wanatuambia nini sasa?
Kwa hiyo mnatoa hela sungusungu lakini bado mnaibiwa. Bwana kweli? White. Kweli? Kwa hiyo sio kweli. White, wewe ushai kuibiwa?
Mimi sija kuibiwa.
Mbele ya macho yangu mimi na huyu bwana huyu anayekataa, kuna mtu alishawahi kuibiwa pale dukani kwake yeye, tukiwa katika system milioni 2 mtoto, maduka 7 pale uni kwa naye na Jeremia, sijui kama ulikuwepo. Milioni 2 mtoto kaibiwa, msukuma yule. Sungusungu ilishughulika nini?
Asa mbona White anapinga?
Huyu hapa anipinge sasa hivi, mimi anipinge mimi.
Subiri. White, kweli si kweli?
Hiyo sio kweli. Mimi sijaona. Unajua kuna
Yule pale maduka 7, usiongee kukomba vyombo vya habari.
Pale maduka saba ulikuwa uko kazini au uko kazini?
Wapi?
Maduka saba pale, yule mtoto muha yule. Msukuma yule alifungua duka lake, akafungua duka lake akaibiwa milioni hizi 2.
Wewe ulikuwa na uhakika au ulikuwa umeambiwa? Maana kuna uhakika na kuambiwa.
Wewe ulikuwepo ukuwepo?
Kuna uhakika na kuambiwa.
Wewe uliambana nani?
Umeona bwana, uhakika.
Wewe uliambana nani?
Sina wewe hapa.
Mswahili. Mswahili.
White waliambiwa na nani?
Na huyo.
Na huyu. Kwa hiyo kutokana na hilo wewe huna uhakika.
Kile alikuwepo akuwepo?
Sina uhakika kwa sababu mlalamikaji si angeenda kutoa taarifa polisi.
Kile alikuwepo akuwepo?
Sasa mbona hajaenda kutoa polisi?
Huyu anaibiwa.
Hilo la kwanza, la pili.
Ngoja kwanza tulimalize hili. White anakukataa.
Anaruka.
Anasema hivi.
Anaruka, najua.
Wewe umesikia tu, una uhakika.
Si anagopa vyombo vya habari.
Ngoja babu. Babu yuko wapi? Njoo Shebi, njoo Shebi, Shebi njoo. Zima kwanza radio. Bwana, huyu bwana anasema wanatoa hela ya sungusungu lakini watu wanaibiwa. Sawa bwana? Kwa kauli ya huyu bwana. Huyu hapa.
Ndio.
Sawa. Na ametoa ushuhuda kwamba kuna mua si nani kaibiwa.
Ndio.
Anasema White anajua. White kamkaa na mchana kweupe.
Nilikuwa naye sungusungu huyu.
Kwa hiyo nawe kumbe sungusungu.
Tunalinda wote. Na hiyo siku inatokea tukio nilikuwa naye.
Bwana. Bwana, ngoja kwanza.
Ongea naye huyo.
Subiri kwanza. White, Ngoja kwanza. Unasema?
Huyu nikimfikiria kwa haraka haraka akili zake haziko sawa sawa.
Kwa nini?
Anajichanganya maneno. Anasema tena White alikuwa naye kwenye ulinzi. Wakati yeye mwenyewe alikuwa ni sungusungu mlinzi. Panaibiwa ilikuwa wapi? Anaposema milioni 18 zimeibiwa.
Na yeye milioni 2.
Milioni 2. Wewe ulikuwa unalinda?
Na yeye kama sungusungu ana akili wazi kwamba wao ndo wanalinda.
Hawafanyi kazi. Wanalinda.
Wako kama 20.
Wako kama 20.
Ila imeibiwa milioni 2. Na mpaka sasa hivi hajakamatwa.
Milioni 2. Hajakamatwa mpaka dakika hii. Na maana mpaka dakika hii tumkamate huyu jamaa.
Bwana, ni kweli anayoyasema huyu bwana?
Ndio. Huyu kwanza bwana huyu habari anasema si za kweli. Sisi ndo tunazisikia sasa hivi hapa kwake yeye. Lakini habari kwetu sisi hapa si za kweli. Na kama kweli yeye anatoa hizo, anasema yeye anatoa yani nini kodi ya sungusungu, basi akuisha hata risiti kama kweli anatoa.
Kama yeye analipaga.
Atoe risiti hapo onyeshe.
Hilo la kwanza. Kila pili yeye mwenyewe ni sungusungu.
Sina uhakika kama sungusungu. Sina uhakika kama sungusungu.
Bwana, watu wanakukana.
Wewe ulipi kodi ya sungusungu?
Ha?
Ulipi kodi ya sungusungu?
Swali linakuja kwako wewe, je?
Wewe ulipi?
Toa risiti kama ulikuwa unalipa kweli, toa risiti.
Wewe ulipi kodi ya mazingira, pesa ya watu wa mazingira?
Toa risiti, toa risiti.
Wewe unalipa. Wewe unalipa.
Risiti nazo.
Na
Wewe unalipa.
Mimi kama msemaji mkuu wa kambi.
kama mtu kaibiwa, sasa polisi akatoa taarifa.
Usolewa kodi wewe. Miezi mitatu
Nakuuliza wewe swali Bemele, wewe ulipi?
Huyu?
Wewe unasikia mjomba wewe? Mjomba nakuelewa vizuri tu. Huwa anadaiwa kodi miezi mitatu tu asio kulipa. Bora nini?
Kodi ya nini? Ngoja ulisema ushiki. Kodi ya?
Ibango imeandikwaje? Ibango imeandikwaje?
Kariakoo ndogo veteran.
Hatari. Yaani tunakufinya mpaka wewe.
Huyu bwana anadaiwa nini? Huyu anadaiwa nini?
Kodi ya nyumba
Ya nini? Hajalipa mpaka sasa hivi.
mitatu.
Ngoja kwanza, sina kuwekea, ukuletee nini? Subiri kwanza. Unadaiwa kodi udaiwi?
Zembwela. Zembwela.
Anaongea nini?
Anasema eti kuna mtu kaibiwa sungusungu sijui
Aloibiwa kaibia wewe mwizi.
anaibiwa?
Naye mwizi.
Huyu bwana anasema mtu kaibiwa kweli, kuna mtu kaibiwa.
Hapa kila mtu mnyoli. Yaani hapa kila mtu mnyoli. Yaani kila mtu mnyoli. Anakuibia naye mwizi. Naye mwizi naye mwizi.
Kwa hiyo huyu anazingua.
Mwenye mwizi.
Mswahili.
Hapa tunashukuru sana ndugu zetu, mmekuja mmetutembelea, tumefurahi, tumecheka kama hivi. Keko Magurumbasi A, Japokuwa tunayo majanga yetu ya hapa na pale, lakini kuna baadhi ya mambo mengine tunayamaliza sisi wenyewe kama wenyewe kwamba kwa wenyewe. Mazingira ndio kama hivi mnavyoyaona, na mazingira mengine sio mpaka muhadisiwe.
Waiti, kwa kifupi huku sungusungu wapo.
Sungusungu wapo. Na mimi mwenyewe
wewe sasa tulia sasa. Tulia sasa hivi.
Sungusungu hapo na mimi mwenyewe mmoja hapo.
Sungusungu wapo.
Sungusungu hapo na mimi mwenyewe ni mmoja hapo.
Na wewe mwenyewe ni sungusungu. Na ni kweli kwamba mnalinda vizuri.
Tunalinda vizuri kabisa.
Huyu bwana anachokieleza ni sahihi au batili?
Unajua kuna kitu kimoja. Huyu bwana alikuwa kwenye kundi la sungusungu. Lakini kutokana na majigambo kutaka cheo, ikabidi bwana akapigwa na chini. Kwa hiyo haya anayoongea mengi ni majuu, kwa sababu yeye alipigwa na chini kutokana yeye alikuwa anataka kujipaisha.
Kwa hiyo huyu anaita gele.
Kwa hiyo huyu kapigwa na chini. Kwa hiyo sasa hivi hayumo kwenye sungusungu.
Katolewa.
Katolewa.
Ndio hiyo tena anaiharibia anawasagieni kunguni.
Ndio hiyo anaiharibia sungusungu kwamba Lakini kwa ujumla ni kwamba tunalinda vizuri na mambo yanaenda vizuri.
Ana mambo mengi huyo. Kwanza katajwa mwizi. Pili muongo. Ndio lakini sasa huyu yeye anasema sungusungu. Kwanza naomba baraka zako bwana, mimi naenda. Huyu bwana yuko sahihi au mwongo?
Huyo bwana kijana ni muongo muongo
huyu. Bwana Ngoja naongea na wazee. Tulia, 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 naongea na wazee. Subiri bwana, naongea na wazee. Wewe mzee. Potelea mbali. Mzee wangu. Huyu bwana yuko sahihi?
Hayupo sahihi.
Au muongo muongo?
Ni muongo.
Muongo muongo.
Tena mnafiki.
Anapaka watu tope tu.
Sana.
Huyu bwana yuko sahihi ama anasagia tu kunguni?
Wewe anasagia tu kunguni tu.
Wa ovyo tu.
Wa ovyo.
Faza, heshima yako. Bwana nani naongea naye?
Mimi naongea bwana Bwakila.
Bwana Bwakila. Yule bwana yuko sahihi au anawasagia
Yule mtoto wetu tunamjua yule hayupo sahihi kabisa.
Kwa hiyo hapa alikuwa anapakazia.
Yule tunamjua wenyewe cha pombe.
Na huyu bwana yuko sahihi?
Wale jinsi walivyo.
Wale wale tu Zembwela. Wale wale tu. Wale wale tu Zembwela. Wale ndio wote walikuja kujua mgonjwa.
Basi yule bwana yuko sahihi au?
Kuna vitu vingine mkivichukua na kuna vingine vya kuviacha. Yule mtoto ni mnafiki. Mimi na kazi zangu. Sawa? Mimi na kazi zangu.
Hapo mlio utahitaji kuiba.
Ndio pa kushangaa hapo sasa.
Hiyo simuoni.
Ndio nakwambia mtoto sio mtu mzuri huyu.
Mbona hapo cheka kwenye kaka kuota hela.
Ndio ujue mnafiki sasa.
Bwana basi hii changamoto tu ya kitaa au sio bwana? Tunafurahi. Ndio maisha yetu Waswahili. Oya mwanaume, tano hii hapa.
Mswahili.